Vanessa Mdee V Money amefanyiwa mahojiano na Clouds na ameongea mambo mengi sana yanayohusu muziki, lakini pia amejibu swali la mashabiki zake ambao wamekuwa wakimuomba mara nyingi sana kwamba arejee kwenye muziki baada ya kutangaza kuacha miaka michache iliyopita. So anasema kwamba hafikirii kurudi kwenye muziki wa secular, pengine kwa sababu ameweka wazi kuwa ameokoka. So anasema muziki wa secular sio kitu ambacho anafikiria kurudi kukifanya.
Kiukweli mimi sidhani kama nitarudi kwenye industry ya mziki wa secular music. No, I don't think so. I don't think so at all. Na unajua unaweza maybe no, I don't think so. The answer is that.
So hayo ni majibu ya V Money akizungumzia kuhusiana na yeye kutorudi kufanya muziki wa secular ama muziki huu ambao tumemfahamu akiufanya, na sababu ni kwamba ameokoka sasa hivi, kwa hiyo anataka mtumikie Mwenyezi Mungu wake. Kuna sehemu pia amezungumza kuhusiana na mambo ya kishetani ambayo anasema yapo kwenye muziki. Alishawahi kuongea hiki kitu zamani kidogo, lakini hapa nafikiri amefunguka vizuri zaidi kuelezea namna ambavyo kuna vitu ambavyo vipo kwenye muziki ni vya kishetani na watu wamekuwa wanavifanya ili pengine kufanikiwa kwenye mambo yao ya kimuziki.
Industry ya mziki ina changamoto moja ambayo watu, okay, a big issue of demonic, it's very demonic. Umeona industry ya mziki inakuwa no, watu wanatumia miungu sana, miungu. Umeona watu wanatumia miungu na sijui unanielewa nikisema hivyo.
Rituals.
The secular music industry is very ritualistic. Yes, it is. Mbona unashtuka kama ni nakupa habari mpya?
You have the experience. I never been musician.
Okay. So from experience, I'll tell you this. The music industry is very, very demonic. It's very ritualistic na watu wanatumia sana maagano ambayo si maagano ya miungu. So nikisema hivyo namaanisha ya kwamba kuna vitu ambavyo, this is a great question by the way, because laiti watu wangejua. Nilishaizungumzia kwenye podcast yangu na Ro, Don't Call It a Podcast. Nilizungumzia kipindi ya kwamba nilikuwa natafuta manager, kipindi kimoja nilikuwa natafuta management mpya, na huyo manager nilizungumza naye aliniambia ya kwamba nikitaka kusign nao laiti nijue, lazima nijue ya kwamba mziki yoyote kabla haijatoka wanapeleka kwa waganga, wanapeleka kwa they use occultism kupromote na kukuza hizo nyimbo au hiyo project. Unajua, nilishtuka kwanza, sikuamini. Nikamuuliza, kwani humwamini Mungu? Nilimuuliza huyo mtu, kwani humwamini Mungu? Akasema, Mungu tunamwamini, lakini haya mengine ni utamaduni wetu. Nikasema, ah, hivyo vitu havichanganyi, lakini sikutaka kwenda back and forth. Unajua, nilijua tu ya kwamba hiyo ilikuwa jinsi ya mimi ku get back away from that situation, lakini ilinifungua kuelewa vitu vingine vingi sana. Na nilipokutana na Ro tulizungumzia mambo mengi, na yeye ameshai kuniexplainia situations ya yeye kuwa in the same situation, na it comes in different subtle ways. Mtu anaweza akakwambia, nataka kwenye contract hii na kuandikia contract, hauruhusiwi kutaja jina la Yesu kwenye kazi yako yoyote. Hayo ni maagano. Umeona? Hayo ni maagano. Umeona? So mimi binafsi, kutokana na jinsi vitu ambavyo nimeona, jinsi Mungu ananionyesha vitu vingine sasa, industry ya muziki imejaa maagano ya kishetani, na usipokuwa makini utaingia kwenye contract au covenant na nguvu ambazo sio za Mungu, na zitakuwa beneficial kwako kwa muda, lakini those sacrifices obviously zinakuja na big consequences.
So huyo ni V Money Vanessa Mdee akieleza hapo, nafikiri umemsikia vizuri sana, akisema kwamba industry ya muziki imejaa mambo ya kishetani. Alishawahi kuiongea hii kipindi fulani kwenye podcast yake, akaeleza kwa kirefu sana kwamba alishatafutwa, I mean, alishawahi kwenda kwenye moja ya management akitaka wamsign, and then manager akasema, bwana, ukitaka kuja kwetu sisi tukusign, basi lazima ukubaliane na kwamba tukitoa kazi yako lazima kidogo ipitie kwa wataalamu, waipige msasa, waisafishe kwenye mambo hayo ya shiriki. So hiki ni kitu ambacho kilimfanya pengine ashtuke kwa sababu labda alikuwa hafahamu. Na anaeleza hapa hata alivyokutana na Rotimi. Rotimi naye amemwambia alishawahi kupitia mambo kama hayo. Kuna record labels zinakusign na zinakwambia kabisa kwenye muziki wako unaofanya hutakiwi kutaja jina la Yesu kwa sababu tayari umeshaingia kwenye makubaliano ama maagano na watu ambao wanaabudu mambo ya kishetani. So V Money amefunguka vingi sana, na so far kwa hii kauli yake ni kwamba mashabiki ambao tulikuwa tunatamani kumuona V akirudi kufanya muziki huu wa secular, basi inabidi tusahau, tuendelee kuenjoy muziki ambao alishaufanya, kwa maana ya album yake Money Mondays na ngoma nyingine ambazo zilitoka, kwa sababu hatutakuja tena kumsikia Vanessa Mdee akifanya muziki huu wa kidunia. Kwa sasa maybe anaweza akaingia kwenye gospel, nafikiri kauli yake hajaweka wazi, lakini imekaa hivyo, labda anaweza akaja kufanya muziki wa injili, ila nafikiri kwa experience ambayo amekutana nayo kwenye maisha haya ya muziki wa kidunia plus maisha ambayo amepitia, maybe vimemfanya kuwa hapa alipo, na sasa ameokoka, anampenda Mungu. Ukipita sasa hivi kwenye peji zake za mitandao ya kijamii utaona namna ambavyo amekuwa akiongea. Amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi ana preach sana, anaongea masuala mengi sana ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka pia alikuwa na changamoto ya jicho na alifanyiwa surgery kipindi fulani, na baada ya pale akaeleza namna ambavyo pengine Mungu amekuwa mkubwa sana kwake na mwaminifu kwa kuweza kumpigania, kumfanikishia mambo yake mengine mengi. So ndo hivyo, mashabiki wengi nilikuwa napitia pia baada ya Clouds kuipublish hii interview, wengi wameumia kusikia Vanessa anasema kwamba hatorudi tena kwenye muziki, lakini wengine wengi wamemuelewa kwa haya makubwa ambayo ameshayashuhudia na kuyapitia. Basi unajua amefika pointi kwamba mtu inabidi asikilizwe na aheshimiwe kwenye maamuzi ambayo ameyaamua. Kwa sasa V Money ni mtu wa Mungu na mambo ya Mungu ndio ambayo anayapa kipaumbele. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo. Najua kulikuwa kuna hayo maneno mengi sana, watu wengi ndio mpaka Kenya kipindi fulani kuna mashabiki wakawa wanasema V Money please we miss you, rudi kwenye muziki, na yeye pia akawa na repost hizo comments za hao mashabiki. Tukafikiri labda ni dalili njema ya kwamba Vanessa anaweza karudi kwenye muziki anytime soon, lakini kwa hii kauli yake nafikiri hayo matumaini yamekufa rasmi. So niambie kwenye sehemu ya comments hapo, ulikuwa na hii ndoto ya kuona pengine Vanessa anakuja kufanya muziki tena, ama na wewe umejisikiaje baada ya kuisikia hii kauli ya Vanessa akisema kwamba tusifikirie yeye kurudi kwenye huu muziki wa kidunia na badala yake amefocus kufanya mambo ya kimungu zaidi. Chini hapo ni uwanja wako wa kujidai, lakini nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.